Kristo tunapokea uzima mpya, na hiyo uzima mpya inatupa maisha mapya. Amen. Na hivi vyote sasa vinatuleta pia tuwe wariti pamoja na Yesu katika ufalme. Kuna vitu tunariti, na kama tunaviriti vyenye tunariti, tuko na gisi ya kuvichunga, tuko na gisi tutaishi katika ule uriti. Na hii position inatuita sasa kwa majukumu. Amen. Position ya kuwa wana, position ya kuwa viungo, position ya kuwa wariti inatuita. Donc c'est une vie qui nous appelle à des responsabilités. Inatuita tuwe na majukumu fulani mu maisha yetu. Amen. Ni kusema maisha ya Ukristo inaleta equilibre, inaleta usawa entre la grâce reçue de Dieu na obéissance pratiquée. Maisha yetu tuna neema tumeipokea tukiokoka. Si tumeokolewa kwa neema. Alafu equilibre ya kupokea ile neema, gisi Biblia inasema tusipokee neema bure, inakuwa equilibre na vie pratique yetu sisi wenye tuliokoka, namna tutaishi vie pratique kulingana na neema tuliyopewa bure. Maanake kuko vitu vyenye viko zawadi vyenye tunapata bure, mema majukumu yetu nayo yako. Mkristo akipatia Mungu kazi tu, Mungu ndio ametenda, ile tu ni Mungu, ile tu ni Mungu. Na kuko vitu vingine havitaendeka kama maisha yako. Haleluya. Eju tunatupiaka Mungu meme wajibu wetu. Kwa sababu wokovu c'est l'esprit qui reçoit le Seigneur. Alafu ndani ya nafsi zetu kuna mambo yenye sisi wenyewe tunaweza amua. Kuna maamuzi yenye tunaweza amua ndani ya nafsi. Asa ile tunapashwa ifanyia kazi katika utiifu wa neno la Mungu. Sisi ndio maana utakuta mambo kama efforcez-vous mu Biblia. Amen. Kuna mambo yenye sisi tunajikazi yako kusudi tufanye nini? Tuyafikie. Kuna mambo kama fortifiez-vous. Tunajua ni Mungu anatupa nguvu. Me kuna nasaa anasema fortifiez-vous. Maana ile ni jukumu yako. Kwa ile sehemu ni jukumu yako. Amen. Ndani ya hii tunakuta ya kwamba kitu cha kwanza kabisa katika majukumu ambayo tunaweza kuwa nayo wakati tumeokoka, tuna jukumu la kumpenda Mungu na kupenda jirani. Tuna jukumu ya kupenda Mungu sana na kupenda jirani. Ni jukumu la kila muamini. Kama tumeamini, lazima tupende Mungu mwenye tumeamini. Amen. Na kupenda Mungu inamaanisha nini? Kama tumeokoka, nimetaka sema tupende Mungu, na wakati tunapenda Mungu tunaweza penda vile na proche majirani. Mtu atatusomea Mathayo 22 37 à 39. Mathayo 22 verset 37 à 39. Kwa sababu upendo ni msingi ya maisha ya Kikristo.
Mathayo.
L'amour c'est un fondement de la vie chrétienne.
Injili kama vile ilivyoandikwa na Mathayo 22 sura
Yes. 37 à 39.
na mstari wa 36.
37 na makumi tatu na Haya.
37. Basi imeandikwa hivi. Yesu akamjibu, umupende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Hii ndiyo amri inayokuwa kubwa zaidi na ya kwanza. Na ya pili inayofanana nayo ni hii, umupende mwenzako kama vile unavyojipenda mwenyewe.
Amen.
Amen.
Swali ambalo waamini waliuliza, Yesu akaijibia. Kitu cha kwanza, penda Bwana Mungu wako kwa roho yako ngapi? Yote. Kwa akili yako ngapi? Yote.
na kwa nguvu zako zote. Anasema ni amri kubwa, ile ni kubwa. Na mu maisha yetu uokovu ama tumeamini Yesu kwa sababu ya kazi fulani amefanya juu yetu, na kazi hii ndiyo inasababisha tumupende. Tukielewa vizuri, upendo itakuwa automatic. Tukielewa kazi yenye Bwana amefanya juu yetu. Amen. Unajua watu wengine hawayayuwaka gravite ya péché, gravite ya kupotea. Alafu kama haukuyua kama ilikuwa ka grave kujitenga na Mungu, kutokuwa na mahusiano na Mungu ilikuwa ka très grave, yenye maisha yetu ilikuwa mudanje ya nguvu. Me Mungu anaamua kumaliza ile dossier. Amen. Anaamua kumaliza ile dossier yenye ilishakamaliza mamillénaires, miaka maelfu. Watu biko natafuta baitengeneze, inashindikana. Me Mungu anaamua aimalize. Amen. Seke mtu alikuwa anatembea na culpabilité. Ulu lubanza bata lutaishaka namuna alinga shombanza sitwangasha buli lubanza galukasumbwa luti itwe hanu. Amen. Kwa sababu kuko mbanza zenye tunaweza ona tubata Mungu omundu amabitubwira olubanza olubata ukindishikuti situke mwanza bataha. Sasa lubanza lwa Mungu lulikuwa zaidi ya mbanza zenye tunaishiki huko. Sasa tunapata mwenye anaamua kusema mi nitaenda maliza hii, na unakuta amemaliza lubanza, unakuwa mwana wa Mungu, unakuwa mtakatifu, na unakuwa na usema ati Mungu ni baba yako na inakubalika. Kitu kenye kinahitajika. Na Yesu alisema penda Bwana Mungu na wewe kwa nini? Kwa roho yako ngapi? Yote. Kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote. Hii jambo tukaikala hata hapa kusema pana, twatatu kaenda cheka kucheka. Kama tunaanza kwa hii amri ya kwanza, amri kubwa, kila mtu mroho yake aone dimension ya upendo, profondeur ya ile amuru ya Mungu ameifikia kiasi gani. Sababu tunaweza fundishana gisi Mungu alivyotupenda, lakini lazima na sisi jukumu yetu tuelewe aliyetupenda na sisi tumefikia kiasi gani dans notre amour envers lui. Mungu sana naona akituuliza sawa Simoni, anataka pima na sisi dimension yetu. Simoni mwana wa Yona, unanipenda? Anaweza tia ile kipimo ya upendo kwa kila moja moja wetu. Mama fulani, unanipenda kweli? Sasa ile upendo, nguvu yote, akili yote, tuangalie dimension ile. Amen. Amen. Kwa sababu nimesema tukiamini tujaribu kupima mahusiano ya kibinafsi na Mungu. Tusikuwe tukijimesurer par rapport ya umati. Unajua tukikuwa na une fois de groupe tunaweza kosa kujiona. Tunaweza tendea mu wengine na nutapotelea mu wengine. Lakini wakati unajifaire sortir mu wengine comme une particularité pamoja na Mungu, utaona kama uko développer uhusiano wako na Mungu. Me wakati tunakomalia group, tunajikombarea group, ukandi byukabuti tukasaba mesu saba. Tunemulolembere me usula marshe waunga ka progress yatu. Amen. Amen. Maanake ni kama Mungu anaweza kutuambia kila moja, mama fulani unanipenda, na ile question inakuwa posée trois fois. Maanake c'est une grande question. Haiko petite question kwa sababu ilirudiliwa mara ngapi? Mara tatu. Ni kitu kenye kila moja wakati anaangalia comment il aime Dieu, la question d'aimer Dieu iko grande question doctrinale yenye Bwana wakati anaiuliza lazima tufundishe watu wampende Mungu réellement. Amen. Tusipende chisomo, me tupende mwenye chisomo.
Tusipende vitu vingine, amuru yetu iko déviée ku vitu vingine. Lakini amuru ya Mungu inahitaji moyo wetu ngapi? Inahitaji akili, inahitaji nguvu. Maanake kama Mungu amekamata vyote, seke hakuna chengine, vingine tutavipenda katika Kristo. Kwa sababu alishakamata amuru yote. Chote chenye hachingie Mkristo hachina upendo wetu. Lakini vingine vyote tunavipenda katika Kristo. Tunapenda pesa katika Kristo. Lakini tukizipenda nje ya Kristo tutakuwa tumekosea, kwa sababu upendo wote hautakuwa tena kwa Yesu. Amina. Hivi wakati tunasema tunapenda Mungu, aimer Dieu ni nini? Ni kumtii. Amen. Yohana 14:14 unaweza tusomea hii. Kupenda Mungu ni kumtii na kumtafuta katika maombi na meditation ya neno. Nimesema kupenda Mungu ni kumtii. Kupenda Mungu ni kumtafuta ndani ya maisha ya maombi. Tena kupenda Mungu ni kujua kumtafuta katika kutafakari neno. Kondoo, Mungu alikatazaka watu nyama zisizocheua, les animaux qui ne ruminent pas. Lakini kondoo iko parmi maruminants. Kama wewe ni kondoo ya Mungu, unapaswa pokea neno na kulitafakari. Maana ukisha kula usimeze sawa nyoka, lakini wewe uko na taholi hapo nda kandi watafakari chi neno kusudi uelewe nini Mungu aliongea na wewe, kusudi utafute relema chako ndani ya yale ulisikia. Tusomee ile Yohana 14:14.
Yohana 14 na shairi lake La 14.
la 14.
Kama mkiomba kitu chochote kwa jina langu nitakifanya. 20 na 23. Yesu akamjibu.
Umefika wapi?
14 ndio pale.
Jean chapitre 14
verset 14.
15 nasema nini?
15. Kama mnanipenda mutashika amri zangu.
Ya. Kama mnanipenda mutashika nini?
Amri
zangu.
Nami nitamuomba Baba.
Nami nitamuomba Baba
awape msaidizi mwingine,
awape msaidizi mwingine
kwa kukaa nanyi milele,
ili akae nanyi milele. Amen.
Amen.
Kama mnanipenda, kama mnanipenda mutatii amri zangu. Ni kusema utiifu ni tafsiri ya upendo. Amen. Utiifu ni tafsiri ya upendo wa Mungu. Hatuwezi sema tunapenda Mungu kama tafsiri sio nini? Kutii. Ile utiifu. Verse 7 isome ya Yohana ile.
Yuda, si yule Yuda Iskarioti, akamuuliza, Bwana, namna gani utajitambulisha mwenyewe kwetu wala si kwa dunia?
Manake Yesu alikuwa na nia aonyeshe utofauti kati ya waamini na wenye hawaamini. Akasema nitakuja, dunia haiwezi kuniona, mimi nyie mtafanya nini? Mtaniona juu ninakuya kwenu, nitakaa nanyi. Na Yuda anasema kesho yake ilikuwa fonde kwa sababu alijua huko huko bapagani wanakuonaka na sie tunakuonaka, unabasaidiaka na sie unatusaidia. Sasa koma unasema sio utarudia hapo hapatakuonaka, sie tutakuwa nakuona. Sababu hakuelewa dimension yenye atakuya tena. Sasa utajionyesha kwetu na dunia isikuone tena namna gani alors que dunia iko nakuona. Alirépondre nini?
Jibu iko hapa. 23. Yesu akamjibu, anayenipenda
Anayenipenda
atatii neno yangu.
Si ni ile ile shairi. Anayenipenda Atatii neno langu.
Baba yangu atampenda.
Mara moja sasa ile nzo ina occasionne upendo wa Mungu nao uonekane. Kwa sababu tunapotii Kristo, Baba yangu atafanya nini? Atatupenda.
Naye Baba pamoja nami.
Sasa Baba pamoja nami
tutaingia ndani yake na kukaa ndani yake.
Tutakuja kwake na tutakaa pamoja naye. Haleluya. Sasa unaangalia kwamba presence ya Mungu iko na kwenye naanzia. Presence ya Mungu pamoja nasi iko na kwenye naanzia. Kama tumeamini Kristo, hatumwamini Kristo wa mbali, tunataka pia tuliyemwamini tuwe capable kukaa naye. Yeye ndani yetu na sisi ndani yake. Tutembee ndaye pahali pote, na hii ndio secret ya réussite yetu. Amen. Mais tukiamini kisha tunaishi mambo yetu, hatutaishi vie chrétienne victorieuse. Amen. Ndio maana aliwaambia pasipo mimi hamuwezi fanya lolote. Tu hatutaki tukue waamini inutile. Lakini chenye kitatufanya tuwe waamini wanaofaa, walio na faida kwa dunia, ni kwa sababu tunatembea naye tuliyemwamini. Tunakaa naye tuliyemwamini. Haleluya. Ni kitu cha maana sana. Nimesema ya kwamba tukimpenda Mungu, kitu cha kwanza tujifunze kutii Mungu. Chote chenye unasikia ni sauti ya Mungu, ni Mungu ameongea na wewe, ti. Kama unaweza kujikuta ni Mungu ambaye iko, mutafute dans la prière. Kwa sababu maombi ni kutafuta uso wa Mungu. Na maombi ya Mungu natukaribia karibu na Mungu, inatuleta tujue volonté ya Mungu. So unaona sawa ule, ile kesio ilikuwa sawa maombi. Anaongea naye, utajionyesha kwa dunia, na ndio maana kwa kumrepondre. Ndio maana tumepata fundisho. Kama hakuishi karibu naye na kuongea naye, hatungepata ile ufunuo. Na kuna vingi wakati tunakaribia Mungu, tunamjua. Walioishi na Mungu ni wanafunzi. Yesu aliishi duniani, lakini wenyewe walikuwa anashinda naye na kumusikia, ndio wenyewe wamekuwa baraka kwa dunia. Seke waamini wanaweza kuwa wengi, lakini wenyewe watadevelope uhusiano wa kupenda Kristo, wa kuishi naye, watakuwa plus utile. Hata watakuwa plus utile na kuhudumu. Kama mwenyewe alifundisha na alifuatwa na watu wapata hapa, lakini watu duze tu ndio wanakuwa iti. Amen. Sinzo mimi napenda na wewe kwe kuile duze. Hapana kwa wale wasemao Bwana Bwana, lakini wenyewe wanafanya mapenzi yake kwa kumtii. Kwa sababu wale wataendelesha huduma, wale maisha yao itakuwa baraka hata kwa watu wengine. Haleluya. Sasa kitu cha pili ndani ya upendo, kwa sababu nimesema kumpenda Mungu na kumpenda pia proche jirani. Kwa sababu kupenda proche wetu ni donc aimer son proche c'est vivre la compassion. Muamini ni mtu mwenye moyo wa huruma. Chote chenye Yesu alifanya kwetu alikifanya par compassion. Na si wakati tunafanya kwa wajirani tunaifanya kwa huruma. Mtu akihubiri bila huruma atakuwa mercenaire. So na yeye mercenaire hana huruma. Mercenaire anatumika pour gagner une place. Hajali kuhurumia pour kuwa amebana Kenya anataka. Lakini maisha yetu kwa wengine, roho ya huruma ndio italeta tuhurumie wenye wangali kwenye tulitoka. Kwa sababu tunaona ubaya wa kwenye tulitoka, hatari kwenye tulitoka. Tunaona mwenye angali kule, basi angali muhatari yenye ye peke hayue. Amen. Iko muhatari yenye ye peke hajue. Ndio maana Kristo aliacha confort. Maana yake anaacha une vie. Mbinguni ndio kwenye tunahubiri tunapenda tuende leo. Si ni mbinguni? Ukiongea juu ya uzuri wa mbinguni, mimi najua mtu hapa akiendayo akimwambia rudie huko atakatala sawa Lazaro. Hawezi itika. Lakini Yesu aliitika kutoka hayo. Ile ni sacrifice kubwa. Mwira wa Yesu.
Eyo tukaronda tushaya iyamalwayo amaseno. Mouvement ya dunia vers le ciel iko possible, lakini mouvement ya ciel vers le monde iko impossible. Mwenye anaweza kufanya vile labda ni mwenye hayaishiki duniani, kisha anasema na mie mimi naenda mdunia. Hata watoto wenye tunazalaka kama wanaanzaka kuwa informe juu ya dunia hawezi kubali bazaliwe. Atasema utinienda zaliwa Butembo, mi mtafute mwingine mwenye ataenda zaliwa. Haleluya. Ni kusema wakati tuko tunaishi tunapaswa elewa ya kwamba ilikuwa sacrifice kubwa ya huruma ndio ilimuleta Yesu akuyezaliwa huko. Amen. Ndio maana nawaza siku moja hapa niliwapaka mfano moja ya kusema mtu sababu ya compassion alikuwa iko pembeni ya bahari yenye watoto wamechezea, me bahari imepita mo mpepeo ya kuzamisha. Me benye biko na naje wamefurahia raha ya maji, hawaone mpepeo. Sasa baba mmoja ni tajiri, anajenga nyumba nzuri yake kukakilima, inaonekana inapendeza na inajulikana na watu ngapi? Wote banaisifu kusema ah, hii nyumba. Sasa yeye alikuwa anatafuta akuye saidia hao watoto watoke mubahari. Anakuya kotei, banaendea kotei ile biko na mdemo. Sasa hapo banakuwa na waza biko na mudemondre, manake anashangalia gisi biko ba meyere monaji. Banaendea kule tena, nakimbia nenda kukotele muone mpepeo tena, wana hapo biko distrait. Sasa kisha ona kusema hapa habayaelewa hatari yenye bikwamo na chenye niko natafuta. Sasa chenye mimi naona, mimi naenda choma nyumba yangu. Juu nikiichoma, sasa tasikia tu sauti za kusema nyumba imelungula na nzui, wote watatoka mbahari. Sasa akakamata mara moja moto, aenda washa nyumba yake, moto inawaka na watu nyumba ya fulani imelungula. Na watoto sasa walisikia tena ile habari. Ile habari pekee ndio ile batosha mumai. Banakuya biko nakimbia, sasa biko nakuya. Mwenye nyumba misio yake ni huruma ya bala. Na watoto wengine huruma yao, misio yao ni huruma ya nyumba yenye malungula. Lakini watoto sasa walikuwa anatoka huku anacheka. Anafurahi anacheka. Watu wanasema juu nyumba malungula kichwa kimefanya imeharibika mara moja. Haiharibiki. Furaha yake ni hapo. Ndio maana tunaweza kuta Yesu akifurahi mwana wake akiangamia msalabani na wewe ukiokoka. Ni furaha ya Mungu. Anasema ni furaha mwenye dhambi mmoja kitubu. Lakini kenye kiko natendeka kumwana pekee si kizuri. Lakini esasiele kile kimekutosha muhatari yenye ulikuwa. Na uko naambiwa mimi usikie kenye kingekutosha ni ile katu. Haleluya. Sasa ile habari isipokuokoa ulisilukie kweli. Ile nzo huruma. Sasa roho ya sacrifice ile inapasha kuwa roho yetu. Amen. Kuko vyenye tunaweza kubali tupoteze ulia kupoteza nafsi. Ulie watu wa Mungu wapotee. Wametupoteze kitu fulani. Tunaweza poteza heshima zetu hata. Amen. Uruvike watu bakwe tumeokoa nafsi. Me ukishikilia na unaona ke watu wataangamia, hautakuwa wa maana. Ni kusema upendo yenye tuko nayo kwa watu ni kukubali kuachilia. Amen. Tuna vinye tuliachilia sababu ya imani. Tuna vinye tuliachilia. Wengine waliacha nyavu wakaenda vua watu. Ili kuachilia ilikuwa faida. Haleluya. Ilikuwa faida. Ndio maana Paulo alikuwa anaona kilinganisha vinye alikuwa navyo pamoja na uzima unaokuja. Anakompare, anaona kule kuko vya bie zaidi. Na ndio maana hakuna kitu kinaweza tena kututenga na upendo wa nani? Wa Kristo. Tusaidie wengine par compassion, Kitu cha pili, wakati tunapenda ndugu yetu, tunapaswa, ninasema, kumhurumia, kumsikilia huruma, na ile kumsikilia huruma inatuletea kumsamehe, vivre le pardon. Amen. Mwenye unapenda unapaswa kumsamehe, unamsamehe. Ni alama kubwa ya kuonyesha unapenda, le pardon. Haleluya. Kwa sababu upendo hauhesabu mabaya. Tulipokuwa tungali wenye dhambi, Mungu alionyesha upendo wetu wake kwetu, kwa sababu tulipokuwa tungali wenye dhambi akafa kwa ajili yetu, na tungali na hatuye kutakasika, akafanya nashi kwa kaharabandi. Haleluya. Alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali ovyo, tungali wabandi, tungali wenye dhambi, na sisi tujisakrifie kwa wale wenye dhambi. Amen. Nilikuwa nikionya mama moja, alijikuta akisema hapana, mie balikuwa bashanisumbua na mie nikajikuta nikaona watanionea. Alafu reaction yake ikakuwa reaction yenye tena ilimrudilia, wakasema mtu mwenye anaomba, mtu mwenye anaweza fanya vya hivi. Nikamwambia, mnasema kwa mpagani kufanya kibaya c'est sa vie, lakini kwako kufanya kibaya c'est une tâche, nguo yako ya blush. Sasa mtu mwenye anavala beba kasawa mekanisia na wewe mwenyewe unavalaka blush, tache ya wapi ndio utahukumu? Basi tache ya msala salfeta ya mekanisia utaifuatilia ile nzo teni yake ya kila kwanza, unaweza shangala kirepare na blush. Asa mpagani iko na style de vie yake na uko na style de vie yako. Ndio maana sisi tunapaswa jichunga par rapport na kenye tuko. Tukipenda wengine tutawapenda kwa kuwahurumia, kwa kuwasamehe na kukua bienveillant kwao. Maana yake ni kusema wakati tunajizumu ama tunakuwa watu wa kuangalia kama tunaweza veiller juu ya maisha yao kwa kitabia, tuishi maisha yenye naweza wavutia kwa neno na kwa tendo. Chote chenye tunafanya kwenye wapagani ni tendo la Injili, na chote chenye tunafanya ni tendo la Injili, kwa sababu lengo letu kubwa ni kuwavuta. Amen. Lengo letu kubwa ni kuwavuta. Tuko deja na kazi, ni jukumu letu. Ndio maana hatuwezi jikuta hata tunanyanyaswa, hata tunafanya nini, hatuuawi, hatuchoki, tunasonga mbele kwa sababu tuna lengo lenye tukifikia tutasema asante Yesu kwa sababu umetusaidia. Kuna wenyewe wanafikaka kuokoka na walisha kufanya hivi. Mesa anaokoka sasa, asante, ile ndio nilikuwa napenda. Matukano yote alifanya kwako hata kujifulaka siku moja, ile yote unaizima kwa sababu umefikia lengo yenyewe ulitafutaka kwake. Haleluya. Hivi jambo la pili kubwa, wakati tunataka majukumu yetu, nimesema ya kwamba ni kupenda, ya kwanza ni kupenda Mungu na kupenda maproshe. Ya pili, Mkristo ana jukumu ya kutii neno la Mungu, obéir à la parole de Dieu. Hakuna kitu chengine kenye tutatembeaka nacho. Tumeisoma pale Yohana 14 verset 15 ya kwamba mwenye kunipenda atatii nini? Amri zangu. La bonne foi se traduit à l'obéissance. Imani nzuri ni utiifu. Amen. Imani nzuri ni utiifu. Na kuonyesha kama umeamini kitu ni wakati umeamua kukifanya. Lakini kama tunaamini na tunabakia gisi tuko, ile hatuwezi ita ya imani. Hapana. Neno lenye tulishika tutalitia kwa matendo. Na ndio maana Mkristo muamini anapaswa tembea suivant ma principe biblique. Hata kama dunia inaenda autrement, anapaswa tembea conformément au principe biblique. Na ile nzo nyeme nataka kusema ya kwamba imani yako Itakuwa pia mesurée suivant la profondeur que tu as mu parole ya Mungu. Unaweza tusomea Luka 8:13. Kwa sababu neno la Mungu likikuja tukaifanyia kazi, inaonyesha itajidevelope ndani ya maisha yetu. Luka 8:13.
Imeandikwa, udongo wenye mawe mahali mbegu zilipoanguka ni mfano wa watu wanaosikia neno na kulipokea kwa furaha.
Watu wanasikia neno wanalipokea kwa furaha,
lakini halizami ndani yao.
Neno halizami, halina profondeur ndani yao.
Wanaliaminia kwa muda mfupi tu.
Wanaliamini kwa muda mfupi tu.
Nayo majaribu yanapowafikia,
majaribu ikija,
wanaliacha.
Wanafanya nini?
Wanaliacha.
Wanaacha neno et il fait autre chose. Neno tunalihubiriki, lakini neno wakati tunalisikiaka, wakati changamoto zinakuya mu maisha, est-ce que nous pratiquons cette parole? Façon yetu ya kuagir, est-ce que tunatumiaka ile neno? Amen. Tunatumiaka ile neno. Kwa sababu mimi naonaka mganga yeye wakati anaweza soma, amefundishiwa, akikuwa kukaya maladi fulani, anaangaliaka mudawa zenye balimupa kelele medicament qui va agir yenye itaguérir ile thérapie yenye ameona. Lakini watoto wa Mungu, kuna wakati tumefikia vipindi vyenye unaona hii ni ka au lieu utafute muneno la Mungu quelle la parole que tu vas pratiquer là-bas, unaacha zote unaenda kata mayani. Anakuta médecin alishaenda chitabiro, iko ndakata mayani na mizizi, anavatsa na vikuku vya miti, anaacha madawa zenye alisoma. Haleluya. Sasa ile ndio naacha wanasema, lakini wewe ndio unaweza tumia hiki vraiment kwa hii. Kwa sababu umekamata kitu kenye kiko no conforme. Maneno la Mungu, Mungu alituma ili lituponye. Sehemu zote za maisha yetu tuapplike neno. Maana kuna sema hii kaka mingefikia Kristo, yeye angeagir namna gani? Na angesema nini hapa? Haleluya. Amen. Tunapaswa jua kwamba neno la Mungu tumelipewa litusaidie. Na Biblia inasema katika Timotheo kwamba neno la Mungu limepewa pour nous instruire, pour nous corriger, ili mtu wa Mungu awe mkamilifu akiwa ametengenezwa kwa kila kazi njema. Sasa tunajua kama Mungu alitutengeneza tulipomwamini, ametutengenezea matendo fulani ya imani. Kuna kazi zenye zinangojewa kwetu na zenye dunia inangojea kwetu. Ndio maana alisema aliposimamisha wenyewe alimfuata, akawakombare na vitu viwili, akasema ninyi ni nuru, tena ninyi ni chumvi. Ile inaonyesha nje na ndani. Amen. Ninyi ni nuru, tena ninyi ni nini? Ni chumvi. Nuru tunaiapprécier par l'extérieur, iko visible, lakini utamu wa chumvi hauwezi uangalia kwa macho. Ile ni mpaka uonje. Amen. Apparence na intérieur yote inapasha kuonyesha kama kweli tuko watu wenye tumekamilishwa na Bwana. Amen. Tukiangazia watu tuko nuru, maanake watu wanajifunza kwetu kwa kutazama, wanatufata kwa kutazama. Sasa usiangalia mtu, usinicontrôle, wenzo utakuwa na nicontrôle. Nuru kwenye giza, watu wanafataka kwenye kumekuwa chakakala, na kwenye kuko giza watu wanaogopaka akairako sekale motara wamabira swala baosi hashabi atara. Watu wanaenda pita kwenye kuko nini? Kwenye kuko nuru. Sasa naona weza kuwa kitisho kwa sababu unatembea mgiza. Kwenye giza ndio kwenye unapandaka kupita. Ijapokuwa huko nuru ya nini?
Hatuko nuru ya kanisa, tuko nuru ya nini? Ni kusema wenyewe wanapasha ona ile nuru ni banani? Ni Bakristo ama ni bapagani? Si ni ba ulimwengu? Mesi tunawashaka tala zetu sawa mishumaa ya katedrali. Sasa mumchana yote ile unakuya washa mshumaa hapa, inafanya kazi gani? Hauko naona chetabo. Sasa watu watashangaa. Na nuru yetu ikikuwa tu inaangaziaka tu mukanisa, nje na tuko giza, hatuyafanya kazi. Amen. Sababu Bakristo banaishi kama Bakristo parmi Bakristo. Bukristo bwetu buko tu kwa kipe. Saa tuko na bamambre ba kipe tunaishi kama Bakristo. Tukiishi na benye biko nje hawaonake nuru ile. Oro nzo benye biko na bezwe yake. Amen. Ni bapagani ba jamaa yako biko na bezwe ya nuru yako. Ni bapagani benye unatumikaka nabo muvile biko na bezwe ya nuru yako. Hapana bumwira wa Yesu. Sasa Mkristo anataka kuya onyesha nzo pasteri nuru. Nuru haina bezo ya nuru ingine. Amen. Nuru iko na bezo ya vahire zone za giza. Kwa sababu walituambia nuru iling'aa katika nini? Na giza haikufaa nini? Hatutazimikia kwenye giza, lakini tutashinda giza kwa nuru ya mwangaza wa matendo yetu mazuri. Amen. Sasa ile inatusaidia katika kwenye tunaenda, kama tuko nuru ya dunia, tena tunakuwa na chuvi ya nini? Hapana ya kanisa. Tuko tena chuvi ya nini? Eyo bakatugonza yeria. Eri mboke itimu munyu yiyi. Na byali ebitimu munyu biri hihi. Sasa inaomba kama kule kuko mzozo, haleluya, kwenye mambo imekariha mjamaa, banayua mwira wa Yesu. Nzo hichubi henye hitakuya tamusha hapa. Alafu nakuwa solution huku kufuli yenye ilishindikana. Ni vile haiko hata kumbe usipofanya vile ni erreur. Na ulishakuwa chiundura. Na Yesu akisema chuvi ikipoteza utamu inafanywa nini? Hakuna chuvi ya kukoleza chuvi. Chuvi haina chuvi nyingine yenye inaendeka mwayo. Inakanyakiwaka na kuonyeshwa saa valer. Ni kusema tusipofanya ile kazi, kama umezaraulika juu ya ile, usihitie mihali kubatu, ulipoteza utamu. We mwenyewe ungekuwa jibu ya makofuli, umekuwa chanzo. Sasa na watu wamefanya nini? Kwa sababu haukufanya wajibu wako. Omunyono tuli aulawu tukwa tumbino akenda seha kwisinyeche unto. Kama bataitupa kule muyalala inabakia kule, hakuna mwenye ataenda kaitafuta. Ashonyame basi kasali abantu kona. Amen. Amen. Sasa inaomba kwenda angalia role, kwa sababu tunaongea juu ya majukumu ya waamini. Sasa tunapaswa elewa kwamba tuna majukumu nje ya kuangazia na kumaisha yetu kuwa na utamu fulani yenye kila mtu anatuhitaji. Mnaisho mtu kama ya sabani hinyuha fulani. Kwa sababu kila mtu hapendi mwenye anakulaka binye habina mchuvi ni mgonjwa. Lakini un homme normal anapenda kwa mumu na hiki. Sasa koma hatuhitaji. Uliza mwingine, koma hatuhitaji kake kwenye maproblem. Koma hatuhitaji kake. Utamu ingali. Amen. Amen.
Obukristo si bwerisunzumani twarondya obuserie na oyo kabisa na moto. Hapana, ni bwa kutatua mizozo na kuwa msaada. Haleluya. Omunyu anganayeho nerinyane noko kahali nyabisa mata bakerondawo tu. Mumukahire omunyu wohaye nabana banganalya esyofimbo omunyu ase. Asi omunyu. Sitwangalya emyatsi eyo tutya siri na murundi omunyu. Sasa lazima tuone ya kwamba dunia iko na besoin ya watu kama wale. Na tunapaswa rudia pale, tutafute kuwa wale watu walio chumvi wanaohitajika Beni, Bunia, Kasindi, nini na nini. Unakutaka jamaa haikuhitaji tena na kuko kasoro, kwa sababu tulishakaishi Ukristo mubaya. Ukristo ilishakuwa sawa kufuri. Ukiokoka watu yote hauko tena kwao, tunaformeka société kama super saint. Sasa tuhitaji tena wengine nabo baokokake. Haleluya. Amen. Sinawaza tuko naangalia. Kuna kwenye tunaweza corriger. Na hii mambo kila mtu naweza jikuta kama sina kibali ilianza je? Na wapi ninaweza rekebisha? Ni cha maana, ni wajibu wako. Ni wajibu wako. Kuomba msamaha si hailete bei. Hakuna kwenye balishasema sweke ukitaka omba msamaha anza leta $100. Tafuta $100 utaomba msamaha. Labda kuko. Lakini inakuwaka tu kiburi. Kutotambua kwenye uliharibisha ni kiburi. Majivuno ya bure tu. Haki ya ubinafsi. Amen. Amen. Kuko mukaraktere ya mtu, sijui ni kwa saa ngapi. Mukaraktere ya mtu muko naweza sweke, unaweza jua ile teori yenye banataya la fenêtre de Johari. Manake kuko dirisha njo hakuna tableau hapa ningeichora. Inakuwa madirisha ini mukare, mnakuwa dirisha ini. Sasa kama ufate kidole yangu hivi, hii ni kare mimi naigawa 4 fois. Sasa hii dirisha ya kwanza banaitayaka le moi public. Hii moi public ni mutabia zako. Ile moi public manake ni mimi mwenye mimi najulikana na watu wote. Ni wewe gisi unavyojulikana na watu wote. Mwa hii fenêtre unajijua vile na vile nzo watu wanakujua. Mwa hii ya kwanza. Sasa hii dirisha ya pili wanaitaya moi privé. Hii ni mimi ya siri. Maana gisi unavyojijua, mimi wengine haupendi bajue ile nikakobe kako kasiri. Iko saa mtu anaweza jikuta amekomala lakini angali nakoyola mkitanda. Ile kadirisha kale sikatakuwa umu. Hautapenda mtu afe nini? Lakini ukiolewe inabidi ukalete hapa bwana kwe na nayua kasi mtengake. Aprei kuko vya mingi vyenye watu wanaishi meme mu Bukristo. Sasa watu habamuyue gisi anakuwaka vile. Anajifananishaka mtu mwingine. Meye na anajijua niko na hivi. Amen. Sawa bihaga bya Musa bilikuwa mumwe privé. Bilitokaka kule a secret vikarudia. Yeye peke alikuwa anayua ati mubere wa imonechi. Sasa alikuwa anatumika kwa wengine na anayua ati na mie Mungu asiposhikilia hii ejuri vinaweza tokea. Ndio maana mu maisha ya mtu inaomba unakuwa na unayua faiblesse zako. Usikwake kuona kama uko tu puissant. Ukiyua faiblesse yako na haitakuhayarisha. Ndio maana na Bwana Yesu akasema kama mtu mwenye nyumba anaweza jua kwa zamu gani nyumba yake naweza ikavunjwa, haitavunjwa, taikeshea ile. Sasa na ukijua faiblesse yako temena sema semaka.
Kakeshea ili kukuwa na kiasi. Amen. Kama Yuda angekuwa na yua faiblesse yake angeujishaka Bwana. Kwa sababu bangesemaka mbo Yuda wewe tutakuwa naweka kesi, anakataa. Atimie salogi simajijua kulala bwepatie kesi mwingine. Mimi nakwambia hangeangukaka. Meba alimpatia kazi kwenye mdomene yake ya faiblesse na akiwaza kama iko na force kule. Basi kaenda mletie shida. Amen. Jifunze kujijua. Kama hauna hekima mu masemi jijue. Ukashabuka kwa zabandu kandi okabibu notala. Oyo akabwa tu chetia chetia. Lakini sheye shingo kweke bwa chetia. Asa ile inakuwa mfenetre ingine yenye banatayaka le moins inconscient. Manake ile dirisha ya moins inconscient ni dirisha yenye weye haujijue ko kitu, me watu wanakujua vyo wako. Vyenye haujijue we peke watu wanajua hapo. Uko na udhaifu wenye haujijue ko me wengine wanabujua. Na ile inapungukaka wakati unasikia shauri ya mwingine. Amen. Dirisha ya ine banaita ya le moins obscur. Manake mwile dirisha ndio ujinga wako. We haujue kitu chochote kinapita mule na wengine hawajui. Alafu please tuko na kufundisha neno inakuyaka iko na illimine ile na uko na découvrir. Echina chokoshi sikukuwa najua basi. Donc ulikuwa anachefanya na hujue kama ni mubaya, hujue kama ni nini. Sasa wakati tunafundishiwa hii dirisha ya kwanza ndio tunafungulaka. Mafundisho naweka hii dirisha kubwa, inazongesha hii mstari, inakumpunguza inconscience. Inashusha na hii inapunguza hii ma privé. Sasa utakuta ya kwamba unaanza kuwa watu wanaanza kujua jinsi unavyojijua. Unakuwa wazi. Amen. Na ile ndio mabadiliko maisha. Umeona kutaka mtu dirisha ya mwa privé ndio inakuwa ya kidogo. Muna muyua kidogo na sana fanyaka kitu kwa si vile njo iko. Maana sikukuwa na muwazi. Na alishajifanani. Meweye kisha unajijua, jisaidie kusudi wakati tunataka tubadilike ni jukumu yetu kudevelope hii. Amen. Ndio maana Paulo alikuwa anasema, si ni mtume wosi wazi alikuwa anasema kitu tofauti chenye mimi nataka kanifanye haiko nzo chenye mimi nafanya. Lakini fasi ingine akaenda sema je traite durement mon corps, ninatesa mwili wangu, ninautiisha kusudi mimi nisije nikisha ubiri wengine alafu mie nife nini nikataliwa. Na yeye alijitumika hapo, na wewe usipojitumika hapo usiwaze Mungu atakuya kutumika hapo kubyenye haupendi kutumika hapo. Uko na kiburi. Unaona sema Mungu vraiment abebe ile kiburi ile hali. Mungu aibebe. Volonté yako ya kuikombattre kama haiko par la discipline haitabadilika. Maisha. Wokovu uliopokea bure, lakini kuna vingine vitabadilika par ton effort. Amen. Amen. Kwa kubadilika Yesu alileta na madisiplini hata zingine hata. Kama ni jicho itakukosesha, iongole, si ni disiplini ya nguvu. Iongole kama ni television na iangalie yake na kokote yake betu, kata macho usiasistake tena. Kama ni mtu unapenda kumuona, achana usimuonake tena. Puruvike ile hewa ikuwe imeisha mwewe. Amen. Kata hata mgulu fasi kama unaona kama ile place itaweza kukuletea tatizo. Kata mgulu, kata burafiki. Haleluya. Kwa sababu kwanza huko najitumika wewe. Kusudi uone kama hiki kitu kikikomaa kitazalaka kitu chengine. Haleluya. Ni vitu vya maana. Ni vitu vya maana. Tutamalizia kwa pwe ya tatu hii ambayo inasema kwa leo inasema wajibu wetu kama vile jukumu letu tunapaswa zaa matunda. Yohana 15 kwanza shairi la kwanza. Yesu akaambia wanafunzi, hamkunichagua. Hamkunichagua.
Mimi niliwachagua na kuwaweka ili mfe nini? Ili mzae matunda na matunda yenu yakae. Tumesikia pale mfano ya mpandaji mbegu yenye unasema kwamba kulikuwa mawe. Ile mbegu imepandwa mumawe, mutereno prepare. Alafu wakati mawe ile ilisonga songa mbegu, na kama mbegu iliota ilikauka kwa sababu ya masumbuko masumbuko na mambo yenye ilisonga songa mu maisha. Na alafu nakuta mizizi haikupatikana ya kuingia muli inyabulana harilava kwa sababu ya majiwe. Direte kugumu wa kuresiste ku mambo ya Mungu ni problem. Unajua mpagani wa mkundi na wa nje banapishana. Banapishana. Ukikuwa mpagani mkanisa utakuwa danger public. Maana utakuwa sawa jiwe lenyewe na terezaka na liko mubahari. Maiko napita kwalio kila siku linakuwa kundendero. Banaleta yaka katende. Zile ndio nakuwa jina yake. Maana ukienda kanyaka kwali ni tendera. Ndio maana mtu mwenye habadilikie maneno la Mungu anakuwa kikwazo. Kazi yake ni kukwalisha wengine. Kazi yake. Sasa mimi najiuliza kanasema, kwa maji we hii mai inapitaka kila siku, memaji aswa hailikurutake. Yesu. Maana ni kusema hata mai iko weye mwenyewe unanawa ndio unaiapulikaka kwenye unaona kuko mchafu. Na neno la Mungu usipolikamata wewe ulifanyie kazi, halitakuya lijifanyie kazi bila wewe. Amen. Ni wewe ndio unapasha kamata neno alafu linashinda kwenye unaona hiki mimi napenda kibadilike. Unaliapeleke pale. Na maisha yako yanabadilika. Mimi utakuwa nasikia unaambia mtu ile tunaachia Mungu tu, Mungu tu ndio. Mtu mwenye hapendi kubadilika tu vile ndio anakuwaka. Mungu tu ndio mwenye anatusaidiaka. Mimi najiachiaka kwa Mungu. Unataka muonya Mungu ndio anajua, hata wewe haunijue Mungu ndio anani. Anaye. Sasa unakuta kusema unaishi mbinguni au unaishi duniani? Unafikiriaka huko mbinguni ama huko duniani? Haleluya. Haleluya. Ni kama mtu yuko mbunyumba wako Modeste. Sasa unakuta nasema kwa Mungu hakuna mume na mke. Sasa namupoze uko kwa Mungu, uko kwa Modeste. Ile kesi naomba unanipa jibu. Ulie wa Mungu ama ulie mwai? Sila nani bujinga. Wenye unakutaka mtu mwenye hapendi kubadilika. Hata umuonye kwa kitu kizuri, anakuambia hata unani Mungu na iko naniona ulitoka mbinguni alikuambia iko na kuona bi. Donga ni kusema neno la Mungu tunapaswa kulikamata ikuwe kioo ya kujiangalilia yako. Likikwambia tashe nzo iko hapa, tengeneza hapo. Usiambie kioo, so nitengeneze kisu umenionyesha. Wewe nzo utatengeneza kwenye kioo imesema pale kuko problem. Amen. Ile ni wajibu yako. Haleluya. Katika Mathayo 7:14, 7:16, tusome yeye. Mathayo 7 verset 16. 7:16.
Kiswahili cha siku hizi. Mutawatambua kwa matendo yao. Watu hawachumi matunda ya mizabibu au ya tini toka juu ya miti ya miiba. Na ni vile inavyokuwa, kila mti mzuri unazaa matunda mazuri.
Yes.
Lakini kila mti mubaya unazaa matunda mabaya.
Tusizarau matunda. Maana matunda ni test ya imani zetu. Mti mzuri unazaa matunda manini? Tena matunda Ni symbole ya croissance, ya maturite, ni kipimo kya ukomavu. Manake mtoto hazalaki nembuto inenge siriheta emboko ya mabeheta ukaminyuti ya makulu avoka ikianza heta unayuta ile mti imekomaa. Sasa croissance yetu inatambulikania kwa matunda. Na Bwana anasema ati muti kalite yake tutakuwa naitambulia kunini? Kwa matunda. Ikiwa ni karama tutaitambulia kwa matunda. Ikiwa huduma tutaitambulia kwa matunda. Amen. Hapana kukarisi. Karismi ni zawadi, ni don. Mtu anaweza hubiri sana, sawa. Anaweza tabiri sana, sawa. Lakini na matunda ni gani? Amen. Amina. Matunda yenye tunazala tunatokesha, na matunda na iko kitu kenye kinaatiraka mtu vers muti. Na matunda inatupermettre donge kukua apprécier. Ndio maana utasoma pale mu Jacques 15 inasema ukizaa sana baba anatukuzwa. Tena ukizaa sana unapata entretien ya Mungu ya mkoreni. Maisha yako Mungu anaisurulikia, anaitengeneza kwa sababu anajua uko mti wa faida mshamba lake. Miti ingine isiyozaa inaharibu udongo bure. Vile ndio Biblia inasema. Kama sie wote tunaweza kazana kusudi kila moja awe na matunda mazuri, ile itakuwa consequence ya kukomala vizuri. Na kukomala vizuri ni consequence ya malisho mazuri na mazingira mazuri. Amen. Amen. Watoto mnawaleaka kweli, Mungu anakumalisha. Kazi yetu ni entretien. Unamtafutia chakula selectionné, uti mtoto anaweza kula hii, anaweza kula hii. Wahubiri wanaweza shangala biko natafuta chakula bien selectionné, lakini anaenda ona mtoto anakomala aminywe abre bya meremere ko yende amwetu abrahanga omwana kakulate. Kwa sababu nilisema kama Mkristo tunapokomaa, kwanza tumezaliwa kuwa wana wa Mungu na tunakomalia ndani ya mwili wa Kristo na tuko destiné kwa royaume. Amen. Sasa wakati tunakomalia kumwili, asipozewe yenzo sikio mumwili. Sasa wakati tunakomalia kumwili tuye, maana tunangoya kwako estetiki ya mwili. Menzo ule unakomala sikio naenda kuwa yapata hivi kumwili. Kama wewe unaweza acha mwili mzima, banasema mtu ni mumaskini. Na ni wewe ulemavu na unaanza na mtu mmoja, kiungo kimoja. Sura ya huduma inaweza badilika na kutukana juu ya mtu ngapi? Mwenye alijideforme hakuyua kama anakomalia ndaze guru. Kudone sura. Kwa sababu sura ya mtu ya mwili si kiungo kimoja. Sura ya mwili ni estetike ya kila kiungo. Kila mtu akisimama nafasi yake na sura nzuri, il fera la gloire du ministère. Ataleta sifa za huduma. Sweke kwenye huko ni sifa ya huduma. Sasa ninapaswa jikuta kusema mimi ni kiungo cha huduma, alafu ninapaswa fanya kitu chochote pour la gloire de ce corps là. Amen. Choche kale kwa mundu wahikano kwa chikini nino mukanisa, basi kanisa ya Bresanda basi. Pamaiko katika iri atsandera hai. Wale biyo mundu labda position yiwe abandu boshi bamabe bya moyo bikanisikiwa. Ndio maana tunaweza uliza abandu boshi bamabe ishingawe ni bambo ekundi yemuwa. Bamabe sosa fulani tu ibwa ehoyo sawa. Amen. Vie chrétienne mumugini, injili mumugini inalingana na témoignage ya kila mwenye amejiassocier kuwa muamini. Mwenye ana confesser même foi na si iko mojawapo ya wenye wanaharibisha injili mumugini. Hata ufanyie kosa mtiri itatuaffecte na tuko huko.
Juu mtu anaweza fanya kosa, si Ezekias, utasikia anasema aba pasteur na aba wayer unene mpasteur. Donc na mie nimeenda kuwa incriminé juu nini? Kiungo kimoya kikiumia mwili mzima imefanya. Imeumia. Amen. Tukijua vitu kama hivi, kila mtu atajikeshea hata kwenye yeye peke. Kila mtu atakuwa na hiyo ati nikifanya kosa Modeste atakuwa naye amenani. Na Modeste akiniambia sitasema kipea yo. Unafataka watu kunini? Sofata vyako. Siko nawaza kama sikio yangu naweza niambia vile saa mimi nataka itosha, siko nasikia tena bia. Eti uko unanifuata kwa nini mkono? Si uko nagusa vyako nakuya gusa gusa kumia huku nini? Lakini najiacha ikuwa entretenu na mkono. Kwa sababu kama haisikii inasumbua na mkono. Amen. Unaweza sumbua huduma yangu hapa na usimamake hapa. Na mie ninakosa kusimama hapa na amani sababu yako. Na mie mimi naweza sumbua maisha yako na niko hapa. Haleluya. C'est pourquoi kubadilika kwangu ni kukusaidia. Na kubadilika kwako ni kunisaidia. Amen. Ndio maana Galatia 5:22 kuna vile matunda mengine yenye Paulo aliambia wa Galatia. Kitu cha kwanza akawaambia, mulianza katika roho kisha mnataka maliza katika nini? Anasema mkienda mkiishi kwa roho, enendeni kwa nini? Kwa roho, wala hamtatimiza tamaa za mwili. Sasa unakuta anasema tunda la roho ni pale kuko watu wawili wenye Paulo anadai, kuko mwili na nini? Na roho. Kwa sababu mwili ni jengo la roho. Mwili ni jengo ya mtu wa ndani, anaikala mule. Sasa entretien kubwa tunaitiaka kunyumba kuliko kumwenye naikala. Tuna entretenir jengo mwa Modeste rangira, ukienda ona Modeste bana muzarau sha kufa bisima mwenye nyumba mwenye sinzuri. Na sasa kama hapa tungeangalia sweke, Mungu atoshe mwenyiko ndani amsimamishe hapa na mwili, utakombare jengo na mwenyiko wamo nasimama. Mungu akitupa macho hii tunakuwa naona mwenyiko mwi nyumba na mwenyiko mwi nyumba, utashangala cha Mungu. Wengine washakuwa skeletiki wanagonda jua hawakula. Amen. Mena tunayua kesho mwenye anaacha huyu anapata valeur ni mwenyiko mondani. Siku atatoka kama huyu anatisha huyu. Huyu anatisha, hawezi kuwa karibu naye tena. Ule mwenyiko anaongea na wewe akitoka. Haleluya. Ule mwenyiko anaongea mule mwangu mule akitoka, hawatapenda kukua huyu. Okende ukalirijeri one hapa. Hata ilikuwa na esthétique ya esthétique kubwa ikuwe kumutu wa ndani. Tujieforce. Biblia inasema tukazane ili tufikake mbele ya Bwana tusihayarekake bila hofu, bila haya. Paske aibu ya mtu wa ndani ni kubwa kuliko ya mtu wa nje. Amen. Haleluya. Ile ni majukumu yetu. Ni kusema kwa kumaliza, nimesema juu ya vitu karibu vitatu leo. Nimesema ya kwamba kama tunataka tutembee majukumu yetu kamilifu, ekilibre yetu ama maisha yetu tunapotembea na Bwana, tuelewe ya kwamba imani, kwa imani tunakuwa wana wa Mungu, tunakuwa washiriki ndani ya mwili wa Kristo na tunakuwa warithi katika ufalme wa Mungu. Hii position tatu yenye imani inatupatia, inatuletea position ya responsabilité yetu binafsi kama wana, kama viungo vya mwili na kama vile warithi wa nini? Wa ufalme wa Mungu. Na ndio maana tunapaswa jikuta kitu cha kwanza tupende Mungu na tupende wajirani. Kitu cha pili ni wajibu wetu kuweza kutii neno la Mungu, sababu utiifu na tukokotea vitu vya mingi sana. Na jambo la tatu, tulenge kubeba matunda. Tulenge kubeba matunda. Hivi ni vitu vimeharibisha meme huduma mwingine.
Unakuta watu wako na tabiri, mimi nakuona kule kweli ni vizuri, lakini matunda haiko na glorify Mungu. Ukifika kule yulu kumatripe huko nenda kuta watu balibeba mtu fulani alienda alipa kule $1000 na nzo mwenye ana lokaliza kawati me haya jilokaliza. Amen. Amen. Paulo alikuwa anahubiri vya mingi ati wewe mwenyewe unaambia watu wasiibe, kwa nini unaiba? Sasa sisi ni viongozi wa vipofu, tunawapasulia njia tukue modele de chemin. Na hii haitakuwa tu par hasard, ni kwa sababu tunatumika juu ya wokovu wetu. Tunatimiza mambo fulani juu ya sali yetu katika kukua Mkristo wa disiplini, mwenye nidhamu juu ya maisha yako binafsi. Amen. Amen. Taambia Mungu akusaidie. Utaambia Mungu afanye nini? Meme mhuduma tutaisoma kule nyuma, utakuta ya kwamba Mungu kazi yake ni kutupa nguvu. Kwa sababu alisema ninaweza yote katika Bwana anitiaye nini? Ni Wafilipi. Ninaweza yote katika Bwana anitiaye nguvu. Sasa kazi ya Bwana ni kukutia nini? Nguvu ili uweze. Na kwa hichi Mungu atakutia nguvu ili ufe nini? Lakini mwenye anapewaka nguvu ni mwenye anapenda. Anapenda kufanya, bakimupa nguvu atafanya. Lakini mwenye hapendi kufanya, atapewe nguvu hafanyi. Kama sitaki kufanya hata unifortifie, sitaki. Sitaki. Iko kama mtu mwenye hapendi hata kufanya chochote wajibu wa jamaa yake, hata mubariki pesa zitaishia hivi. Kwa sababu hataki, ataishi kama mwenye hakubarikiwa. Na wewe unaweza ishi kama mwenye hana nguvu za Mungu. Hata ujazwe mpa unataka pasuka, zitaishia pale pale bila kufanya chochote kwa sababu hautaki. Me Mungu akikupatia nguvu na unataka, itakurahisishia chenye unataka na kitawezekana. Kwa hiyo Mungu akubariki. Hivi tutasimama tuombe Mungu.